بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, bado twaendelea na msururu wa khutba zinazozungumzia kuhusu mafanikio. Vipi utafaulu na ni zipi funguo za mafanikio? Na leo tumefikia katika ufunguo wa 8. Tumezungumza ufunguo wa iman, maarifa, amal, sabr, shukr, as-sidq wal amana. Na juma lililopita tukazungumzia at-taawun, kushirikiana, kusaidiana kama kiungo muhimu cha maisha ya mwanadamu. Leo tutataka kuingia katika ufunguo wa 8, na insha Allahu Taala nitakomea hapa, sababu nataraji bado zipo funguo, lakini hizi nilizozungumza ndio zile asasi za kimsingi, na nyingine zaweza kuingia chini ya hizi nyingi. Vile vile tuko katika mwezi wa Rajab, tumeingiliwa na mwezi huu mtukufu, na kuna mada nyingi katika mwezi huu zataka kuzungumziwa. Kwa hivyo katika khutba hizi 10 nataraji kwa kadri ya uwezo alionipa Mwenyezi Mungu itakuwa tumeweza kutoa mwelekeo mwema kwa Muislamu katika jinsi ya kutafuta mafanikio na ni zitu gani atafaa azipige makamama katika kuzitumia. Ufunguo tunaotaka kuzungumzia wa mwisho katika mfululizo wetu, sio wa mwisho katika funguo zote, nimeuita ni tahdidul ahdaf wa takhtitu salim. Ni malengo, kujua malengo yako au lengo lako, ikiwemo ndani kujipanga katika kulifikia lengo uliolijua lipi. Haya ndio maneno yaweza kukusanya lengo au ufunguo tunaotaka kuuzungumzia leo. Kabla sijaingia, nimewasomea aya iko katika Suratul Mulk, Suratu Tabaraka. Aya hii au sura hii ni katika sura tunazozisoma mara kwa mara. Aya imetupa mithali kwa lugha ya suala, kama uslubu wa Qur'ani mara nyingine unapotaka kuelezea watu mambo ambayo yako wazi hayahitaji dalili, hutupwa kwa suala wakati wa watu wajibu wenyewe, kama pale Mwenyezi Mungu alipotuambia qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, waulize, hatutaki jibu, ni mithali, ni mfano huu. Je, aliye muyuzi aweza kufanana na asiyekuwa muyuzi? Jibu halitaki aya, jibu halitaki hadithi, jibu lataka mtu anayetumia akili yake. Yoyote atakayekutumia akili yake akaelewa ni nini maana ya kuwa alim na ni nini maana ya kuwa jahil Na matokeo ya hayo mawili bila shaka atakupa jibu kwamba hafanani siku zote alladhi ya'lam na yule ambaye kwamba alladhi la ya'lam. Ndio mwisho Mwenyezi Mungu akafunga akanena, innama yatadhakkaru ulul albab, wenye akili ndio watakao kuwedheka na mfano huu, wanaotumia akili zao ndio watakao kuyua majibu ya mambo kama haya. Sasa aya hii yafanana na ile Mwenyezi Mungu ameitupa mithali kwa lugha ya suala, na napenda mutumie akili zenu mutafute jibu la mithali hii ambayo litatupa mwongozo kwenye mada yetu leo. Mwenyezi Mungu auliza, afaman yamshi, ule anayetembea. Mashi mara nyingi wanasema ni kutembea kwa maguu. Afaman yamshi, yule anayetembea, mukiban ala wajhihi, akiwa ameikia uso wake. Kuikia yani ni kuinamisha, ameuinamisha kwa kiasi aangalia maseto ya nyayo zake. Wewe watembea waangalia maguu yako yanavoseta. Afaman yamshi mukiban ala wajhihi, huyu ni mtu wa kwanza. Na mwingine amman yamshi sawiyan, ama yule anayetembea lakini amenyosha sawa uso wake, yani amelingana kimo chake, hakupinda, aangalia moya kwa moya mbele yake. Watasawari watu hao wawili, mmoja atembea ameinama na mmoja atembea amelingana sawa, uso waangalia mbele. Ni yupi atakayekufaulu kufuata barabara sawa sawa? Mungu auliza swala hilo, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada, ndiye atakayekuongoka zaidi, ndiye atakayekutembea uzuri zaidi, ndiye atakayekufika zaidi. Amman yamshi mukibban ala wajhihi, ama ni yule anayetembea akiwa ameinama? Nijibuni. Mwenyezi Mungu auliza, kila mmoja ajirudie maumbile yake, akili yake, fanya na experiment. Tabana watu wasikuone mandazimu tu, angalia mahala peke yako yani. Chora mstari mathalan mita 10, mstari uwe ni siratan mustaqima, kisha simama kwenye ule mstari ujaribu, ama ile barabara ujaribu kutembea, uangalie, mara utagongana, mara utachegana, mara utafanyika hili. Hii ataka kutupa sisi kitu gani? Hapa ndio nataka kuwanukulia maneno ya mmoja katika wanazuoni na wataalamu wakubwa wa nyanja hizi, anena: at-tariqul mustaqim la yuaddi illa ila alhadaf, anayetembea sawa katika ndia iliyonyoka sawa, hakuna mahala atafika isipokuwa kwenye lengo lake, kwa sababu yeye ajua barabara anayofuata, aangalia anapokwenda, na tension yake yote imeelekezwa katika malengo yake. Nini ninachotaka? Moja katika maana, sitaki kusema ni zote. Moja, wanazuoni wanatafsiri zaidi ya 10 na kitu kuhusu hii aya. Moja katika maana ya kimsingi tunaostahiki kuipata katika aya hii ni masala ya kuwa na lengo katika matembezi yako na kujua barabara utakayokuifuata itakayokufikisha kwenye lengo. Na ndio haya maneno nilionena mimi, tahdidul ahdaf wa takhtitu salim, kuwa na malengo na kujipanga kutengeneza barabara ya sawa ambayo itakufikisha kwenye malengo. Na hawa ndio watu wanaofaulu siku zote katika maisha yao ya dunia na katika maisha yao ya akhira. Naomba kabla sijaingia zaidi niwanukulie baadhi ya maneno ya wasomi kuhusu masala haya kwa kadri ya wakati utakavyokunikundukia. Mmoja alikwenda kumuuliza mtaalamu, ma hiya tariqun najah, ndia ya kufaulu ni ipi?
Sikilizani vizuri sana. Huyu atafuta ndia, mimi nataka kufaulu, nifuate ndia gani? Huyu akamjibu kwa majibu nusu mstari. Nimeandika hata nusu haufiki sawa sawa kwenye mstari, pengine itategemea na khati zako. Akamwambia, kabla an tasalani an tariqi najah qul li man anta, kabla hujaniuliza ndia ya kufaulu, kwanza nipa habari mimi wewe ni nani. Kwisha, shafunga. Ukiweza kunijibu wewe ni nani, nitaweza kukujibu vipi utafikia kuwa hoyo nani. Wewe ni nani? Toba usiende kumwambia mimi mwanadamu. Wewe ni nani si maana mimi mathalan ni Muhammad bin fulani. Wewe ni nani si mathalan kwamba mimi mwanamume mathalan, ama mimi. Wewe ni nani yani madha turid, wewe wataka kuwa nani? Madha turidu an takun, wewe wataka kuwa nani kwanza? Yani wewe umeniuliza mimi takhtit, nikupe khita, nikupe plani ya kukufikisha kwenye lengo, wewe mwenyewe hujajua lengo ni lipi. Kwa hivyo mwanzo nenda katafute lengo lako la maisha, ujiulize masuala, mimi ni nani, mimi nataka kuwa nani, na ujikinaishe nafsi yako kwamba huyu ndiye mtu mimi nitakayekuwa. Kisha ndo mimi nitakueleza ndia 10 za kufika pale utakapokuwa wewe. Wataka kuwa msomi, na kama wataka kuwa msomi, wataka kuwa msomi aina gani? Wataka kuwa mfanyaji biashara? Kama wataka kuwa mfanyaji biashara, wataka kuwa mfanyaji biashara aina gani? Wataka kuwa mwanasiasa? Kama wataka kuwa mwanasiasa, wataka kuwa mwanasiasa kwa level gani? Wewe wataka kuwa nani? Kuna watu yaishuna dhayaa fil ahdaf, maisha yao huwapitia wamepotea kwenye kufukuza malengo, hawajui ni lipi. Mara yeye shekhe, mara mwanasiasa, mara mfanyaji biashara, mara sijui ataka kadhaa. Yadhia baada ya miaka 10, 20, mara ataka kuwa msomi, mara ataka kadhaa. Ukiketi ukimuuliza kwamba wewe anfakta min umrika 10 sinin mathala au 10 sinin, umepoteza miaka 10 katika maisha yako, umepata nini? Atakuwa ni shay'un min huna wa shay'un min hunaka wa shay'un min huna, ameambua ambua. Kwa hiyo kuna kuambua ambua, kuna na kupata. Si mmewahi kusoma chuoni? Vijana sasa hawezi kukumbuka pengine. Sisi tukisoma chuoni wakati ule ufukara uliokuweko, lakini nyoyo zilikuwa zimeshiba. Yo mali yako tele, lakini nyoyo zina ufukara. Pengine kijana amekuya na peni mbili chuoni, si kila mmoja amekuya nalo le peni. Amefanikiwa kununua bajia, na pengine mko vijana kama 50, 60 au 100. Sasa uangalie jamaa wanavyozitangilia zile bajia, kila mmoja umuomba. Sasa badala ya kuambua kwa zanda ziwili pia huwa haifai, ubidi kiambuliwe kwa unyaa. Manake ukivunda kwa zanda pia hakitotosha, na bajia mbili pengine. Sasa huambuliwa kwa unyaa, ukatiliwa kwenye kitanga cha mkono, angalau uambiwe na wewe umeonda ile test ya nini ya bajia, ukaambuliwa ambuliwa, kukaambuliwa, kukatinangwa kwa lugha za kizamani, ikatinangwa ile bajia mpaka ikafika kwenye lugha ya falsafa, ila aljuz'i alladhi la yatajazza. Sio wanao katika falsafa wanaona msamiati ukwambia aljuz'u alladhi la yatajazza, kuna kile kifungu cha mwisho hakiawanyiki tena. Sasa kuna watu yaishuna katika hii dunia kwa mtazamo huu, watu wa kuambua ambua, akatunda pale katiti, akatunda pale. Na mara nyingi watu wa kuambua ambua hawafikii kwenye tonge nono aina lolote, hubaki kuambiwa watu wamo na yeye umo. Kwa hivyo huyu amuuliza ma hiya tariqu najah, amwambia kulli man anta aqul laka ma hiya tariq. Huo ni mfano muhimu sana mtaka mjiulize. Pengine utauliza wa man ana. Hapa mambo marefu sitaki kuyangia. Katika kuzungumza mtu atakwambia ndio ustadhi, lakini sasa na mimi nani?
Wa hal hunaka muahalun li an ya'rifa man anta illa nafsuka? Ikiwa we mwenyewe huwezi kujijua we ni nani, kuna mwingine ataweza kukujua we ni nani? Ha? Hapa ndipo tatizo. Naam, sineni ni kitu rahisi mimi mtu kujijua ye ni nani. Yataka system ya malezi, system ya education ambayo itawatia watu katika mawanda ya kuwapa fursa kudhihirisha mapema zipaji zao ili wajitambue wao pia kabla ya kutambulika na watu kwamba wao ni nani. Hadha min al-asaf. Mmoja katika wataalamu alikuwa anamsoma kwenye kitabu leo asema waweza kumpata mwanafunzi asoma miaka 16, yani kutoka primary mpaka sekandi, kutoka nasari primary mpaka sekandi, na mpaka amemaliza miaka 16 hajawahi kabisa yeye kujua yeye ni nani, wala kujiuliza ni nini anachokitaka, wala hakuna masaa fulani katika zile zipindi alizosomeshwa walimu waliketi na yeye kumuongoza yeye atakikana awe nani. Na ndio utakuta leo masomo mingi tunaosomea university twabahatisha. Ni wachache sana wamezokwenda kwenye professional ambayo ilikuwa ni lengo lao na yalingana na zipaji zao. Ni kupeka mkono. Hakuna mtu atajua lengo lake baada ya mtihani, hakuna. Ya kudanganya. Sisi mara nyingi tutaangalia mmeshafaulu somo gani na gani mmefanya uzuri, ni indicate, sikatai. Basi naweza kuwa kadhaa, basi naweza kufanya kadhaa. Ama twenda ni kwa mishono, kama kutabana ni fashion, kwa sababu siku hizi kwatakikana kitu fulani, siku hizi muhini kuna watu fulani, wa hakadha. Mmoja mwingine katika wataalamu asema annajahu, mafanikio, la yati bil khajal min wa mushahadati najihina faqat, hayapatikani kwa kujera na kuketi kuwaangalia waliofaulu. Sikilizani vizuri haya maneno, sitaki kurefusha kwa sababu kuna maneno mengi, lakini hizi ni nukta zilizozungumzwa na wataalamu. Katika baadhi ya mihadhara yangu zamani niliwahi kuzungumza mimi kwamba kuna watezaji, kuna na nani na washangiliaji. Tumeona hizi mechi za mpira, kuna watu aina gani ngapi ndani? Kuna watezaji wale 22 walioko uwandani, 11 huku, 11 huku. Kuna na wengine kama 10 20 washishie foleni, wako katika listi ya kuteza, lakini majority ni nani? Washangiliaji. Katika hii dunia si mpira tu, kila kitu tuko katika grupu hizo mbili, imma an takuna laiban wa imma an takuna mushahidan. Ima wewe uwe ni mtezaji ama uwe wewe ni nani? Ni mwangaliaji na mshangiliaji. Ubaki kunena kama alilipiga yao, kama alitoa pasi kwa kisigino, yani yabqa yaishuna alahlam. Hii ndio maana ya kama, ubaki kuishi katika ndoto watu wale, ubaki kama sitaki kuingia kwenye timu na watu wa Arsenal wakawa wakali hapa. Mara nyingine utasikia jamaa, wajua bwana, sisi tungalifunga leo, lau alitezeshwa fulani, lau sijui fulani. Hawa washangiliaji kazi yao ni hiyo. Ama ule hana awezalo pale alikuwa afanye kadhaa, wao ni kukosoa, ni kutafuta kasoro, ni kuangalia kama, lakini madha hum yuqaddimun, wao wamechangia nini kwenye ule mpira? Zaidi ya maneno hakuna. Sasa huyu akwambia an-najah la yati bil khajali wa mushahadati an-najihin, mafanikio hayawi kwa kuangalia waliofaulu. Aha, huwaje? Akwambia lakinahu yati bitarkizi alayhi watakhtitu lahu wal ahamu min dhalika kullihi bilfi'l.
Mafanikio yatakuwa pale utakapokuwa sawiyan ala siratin, ndio unapolenga, mimi nataka hapa, sitaki kujua ule alifika wapi, sitaki kujishughulisha na wanaofaulu, nataka kujishughulisha mimi nitafaulu vipi. Hii ni nukta muhimu, lazima uweke malengo. Mwingine mfanyaji biashara aulizwa ni kitu gani bora kinachomfanya mtu afaulu, anena idha kunna sanakhtaru shay'an wahidan faqat na'udduhu ahamma asbabi najah, katika sababu za kufaulu zote mimi nikaambiwa tagua moja peke yake, mfano ni 10 sababu, lakini mimi nitaka ushike moja ndio muhimu zaidi. Sikiza nena, fala shakka indi annahu tahdidu ahdafin dhati qima wa ma'rifatu subulil musilati ilaiha. Hakuna kitu kingine nitatagua isipokuwa jambo hili, kujua malengo ninayoyataka na barabara itakayokunifikisha kwenye malengo yale. Haya ndio maana ninayokusudia mimi tahdidul ahdaf na takhtit, na kuplani vipi utafikia kwenye malengo yako. Wa mwisho nende kwenye Uislamu. Haya ni maneno ya wataalamu. Mmoja asema kila mwanadamu apenda kufaulu na awe na raha, lakini mara nyingi huwa haelewi ndia ya kufaulu ni ipi. Na mimi yeye neno naamini mafanikio yoyote lazima yatanguliwe na hatua kadhaa kabla yake, ambazo hatua muhimu ninazoziona mimi ni tatu. Sikilizeni hizi hatua zake tatu, nimalize mazungumzo haya niende kwenye nukta nyingine. Kwanza asema awalan tahdidul hadaf, jua lengo lako. Kwa lugha nyingine asema ibda wan nihaya fi dhihnika, anza ikiwa mkomo wa mwisho wa safari yako uko kwenye akili yako, yani tasawwar mustakbalak, hudhurisha ile future ambayo wewe waitaka kufikia na utakwenda wapi. Kisha asema haitoshi, haitoshi kunena aha, mimi nimeshajua lengo langu ni hili. Asema ukilala halitokuya, bali ni lazima uliishi lengo lako lahdhatan bilahdha. Na ndio utakuta leo katika theory zinazosomeshwa na mkiingia katika makampuni, ingawa zitu zingine huwa zina misingi mzuri kisha hubadilika zikawa ni kama fashion tu. Utakuta leo kituo chochote, kampuni yoyote, bango la kwanza kubwa ambalo watakikana wafanyikazi wawe kila asubuhi na usiku wakiinua kichwa waliona ni nini? Utakuta ile vision na nini na mission, sio? Popote unapokwenda watakikana yale mambo hayakuja hivi hivi, iandikwe kwa khati pana za wazi za kusomeka na kila mtu, kila mfanyikazi katika kampuni ile, katika kituo kile, katika jumuiya ile, awe ajue twenda wapi, ndio hiyo vision, na ndia inayotupeleka ni ipi, ndio hiyo mission. Kwa lugha rahisi yani, twenda wapi na tutapelekwa vipi, iwe saa zote yaonekana. Bali baadhi ya wataalamu wanena wa kam min jamilin an tusajjilahu ala waraqa, ni uzuri uloe ikiwa utaweza kuliandika lile lengo lako kwenye buku lako, kwenye dayari yako. Mimi nataka hili lengo. Kwa nini baadhi ya wataalamu wasema? Kwa sababu unapoandika wafanyisha kazi ziungo kadhaa za mwili wako. Mkono waandika lengo lako, mato yaona lengo lako, fikra bongo la tasawar lengo lako, wafanya wewe taishu maa hadha alhadaf bikulli kiyanik, waishi na hili lengo kwa mwili wako wote na kwa hisia zako zote. Hii ni kitu muhimu. Na kwenye dini pengine watu wao kwambia hayo maneno ya kitaalamu yana msingi gani kwenye dini? Hapa sasa ndio kufahamu sisi ni wapesi sana kukosoa dini kwenye mambo ambayo ufahamu wetu mara nyingine uko tini sana Wa kufahamu falsafa, tukajifanya ni mafailasofu wa kukosoa tusichokifahamu. Mfano leo madhini ni nini? Na kwa nini kukaririke kila wakati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Mtaalamu amekuwa amekwambia andika kwenye ukuta ulione saa zote na mulinene saa zote, lengo lenu. Lakini Muislamu ukikwambia linene saa zote, wewe waona ni matatizo. Tena kwa maspika mpaka kijana kitoto asikie, mui mzima wakaririwa mara kwa mara, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Angaliani jamani, ni mwadhini. Katika maneno muhimu yanayohusiana na mada yetu kwenye mwadhini ni neno gani? Nataka kidogo mutumie uhodari katiti nukta kadhaa, siwezi kunyamaa kuongoja mujibu, hii ni hutuba ya Juma. Lakini hala kwa haraka fikiriani na mimi kwenye ziungo zote za madhini, kipi cha fanana na mada yetu? Haraka haraka uje ujiulize, hayya ala alfalah, yani an-najah. Hayya ala, si tuko twasoma sisi falah, ulaika humul muflihun. Kila wakati Qur'ani ya kukumbusha kwamba Muislamu, project yako katika hii dunia, majukumu yako katika hii dunia, nahnu nabhathu anil falah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah. Wayadhini waitaja kwenye kukimu, wathibitisha mara kwa mara kwamba sisi ni ummatun mufliha, sisi ni watu wa kufaulu. Tahdidul hadaf. Na mengi ambayo mtayapata kwenye Uislamu tunayo ya kariri. Pili, nukta ya pili asema at-tartibu wat-tanzim, kujipanga. Maisha ni mafupi. Sisi huwa tukianena kwenye haya maneno kwenye mitandao mara nyingi, maisha ni mafupi sana. Miaka 70 ulizoishi au utakazokuishi, miaka 80 zisikushtue. Pengine kipindi utakachokukitumia peke yake kujenga mafanikio yako hakisikilie hata 20%. Ukitoa nyakati za kula, ukitoa nyakati za kulala, ukitoa nyakati za barazani, ukitoa, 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 utakuja kujikuta katika miaka 80 wewe peke yake pengine ulikuwa na miaka 10, 15, 20. Miaka 15, 20, ukitokuwa na mipango ya kuweza kujua kukifuata unachokitaka, ukawa wapeperuka kila ukiona gurupu lendalo huku na wewe wendao, utapoteza muda, hujui umefika wapi. Ndio yule Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakwambia, la takun immaa, la takun immaa, usiwe immaa. Akaulizwa immaa ni nini ya Rasulullah? Akanena antakula ana maa nnas, mimi niko na watu. Yani leo upepo wa kusi tutakwenda kusi, leo upepo wa kaskazi tutakwenda kaskazi. In ahsana nnasu ahsantu wa in asau asaat. La, ehe, tuwaje ya Rasulullah? Asema walakin wattinu anfusakum, kita kwenye nafsi yako, yani weka laini yako. Mi laini yangu ni hii, natembea sasa. Wakia wakikupita wenda huku, wakipita wenda huku, wewe wachana nayo. Watinu nafsa anfusakum, zikitisheni nafsi zenu. Tatu, atanwi'u wataghyir. Mada ni ngumu, lakini nisitaki kwenda mbio. Namaanisha nini atanwi'u wataghyir? Mwanadamu kimaumbile ameumbwa na tabia ya kuchoshwa na rutini. Kimaumbile katika hii dunia, jambo lilo kwa lilo, kwa sampuli hiyo hiyo, kwa namna hiyo hiyo, kwa mitindo hiyo hiyo, akilikariri hata kile chakula bora katika maisha yako. Kila mtu ana hobi yake. Ule apenda chakula hiki, ukimuuliza chakula bora ambao wewe ukipata chakula hicho utakula mpaka upasuke ngani, kila mmoja anacho chake. Hata kile chakula bora ukipewa kila siku kitakufanya nini? Kitakuembeza, kitakugonga moyo, mwisho utakuwa ukikiona wasikia kutapika. Hii ni kwa sababu gani? Si katika kula tu, katika kila jambo.
Yataka mara nyingine katika safari yako ya mafanikio ujue barabara, usitoke kwenye barabara. Nifahamuni vizuri sana, siratan mustaqiman, umelenga ni pale pale. Sitaki atanwi', kubadilisha lengo kila asubuhi. Atanwi'u wataghyiru fil asalibi wal wasail, katika mbinu za kufikia lile lile unalolitaka. Mathalan, wewe una uradi kila ukiamka asubuhi wasoma juzu au wasoma kiwango fulani cha Qur'ani. Siku nyingine utainuka, mwanadamu ni mwanadamu, tauhisi mwili ufanye nini? Hautaki. Umeketi pale wataka kusoma, husindia, khati huziona mbili mbili mbili. Ha? Kwa leo mathalan, nawapa mifano ya kileo ya vijana. Malmane, uinuke utukue mobile yako, tukua headphone, teremka zako bichi, washa lile kara ulisomalo kila siku, na huku wafanya nini? Wafanya walking, na huku wewe wamfuata yule anayesoma. Pengine katika mazingira yale siku ile ukiupeka mwili utafanya nini? Utakubali. Alal aqali itakuwa haikupita ile siku hukusoma, japokuwa ulilisoma kwa mtindo mwingine na katika mazingira mengine na sampuli nyingine. Hichi ndio ninachokusudia. Kwa hivyo yale yale unayoyafanya katika kutafuta lengo lako, katika kutwalii, katika kila kitu, waweza kuwa na mtindo wa kutengeneza mbinu ya kubadilisha mazingira, ya kubadilisha nyasila, ya kubadilisha uslub, ili ubaki kutembea katika malengo yako. Nitatosheka na maneno haya ndugu zangu, nataka niingie kwenye Qur'ani moja kwa moja au kwenye Uislamu kuhusu mambo haya. Nataka kuwapa mifano miwili tu kwenye Qur'ani, mmoja na mmoja kwenye sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa mfano mmoja si mzuri kwa waloupanga, lakini mafundisho ya kupanga yapo. Na Mwenyezi Mungu ametuambia khudhil hikma walau min afwahil majani. Napenda kwa ayuwa Kiarabu, ayuwa Kiingereza, na hata asoyua zote mbili siku hizi, Kiswahili msahafu huko. Kitoka hala pata makini, nenda kasome aya ya 60, aya ya 7 mpaka ya 18. Aya 11 tu hizi, lakini keti kwa makini kwa lugha uifahamu zaidi katika suratu Yusuf, nenda kazisome. Kisha tukua haya nitakayokuambia uyatumie katika kuzisoma aya hizi. Waangalieni wale ndugu zake Yusuf walivyokuwa wapanga kumuua Nabii Yusuf. Waqi'an 2015 kama sikukosea, nilikuwa katika training, twasomeshwa jinsi ya kuplani katika mambo ya kitablighi, ilikuwa Arabuni. Mmoja katika mwalimu wetu ambaye alikuwa ni profesa mkubwa katika university alituetea aya hizi akitaka tuzichambue kupitia yale tuliyoyasoma tuyatoe hapa katika masomo yote wanaosomeshwa watu katika masala ya kuplani. Nayo ni pale ikhwatu Yusuf walipoanza kuona threat katika maisha yao. Nizungumze kwa lugha za kiidara sasa. Kuna threat kubwa katika familia. Threat yenyewe ni nini? Yusuf apendwa zaidi na babetu. Mimi na wanukuu wao jamani, sisemi kwamba wako sawa. Sasa na sisi lengo letu twataka kupata mahaba ya baba yetu. Kizuizi wa mahaba yetu kwa babetu ni nani? Ni Yusuf. Kwa hivyo lengo lao wao walikuwa ni hubu abihim, sio? Lakini kuna mtu anayezuia. Kwa hivyo tufanyeje? Siku hizi wanakuambia katika lugha za kiidara wadhul badail, usiweke kitu kimoja, unaweka option, sio? Wakaweka badail, uktulu, imma tumuue au fanye nini, au alquhu fi ghayabatil jub. Almuhimu sisi si kumuua, muhimu ni nini?
Kumtenga awe mbali ili tupate nafasi ya moyo. Ehe, alia zombo za kuweza kutumia kufikia malengo haya. Waka plan sasa, twende tukamwambie baba, huyu ndu yetu hutupi nasi hata siku moja, tukaenda tukateza naye. Baba akawa atatujibu kwamba mimi na hofu, akihofia tutampa dhamana, guarantee. Plani kapangwa kamili, siwezi kusimama kila kipande, tutampa guarantee. Sawa, ameshatupa, tukishakumuua kule tutakuja vipi huku bila ya Yusuf? Wakaitengeneza plan ya nani? Ya mbwa mwitu, sio? Na plani ile waliipata kwenye maneno ya nani? Ya babao. Pale alipokwenda kumwambia tupe Yusuf, akamwambia mimi naogopa asije wakamla nani? Ndipo pale watu wakwambia usitoe habari zaidi ya dharura. Watu wetu wanaosana masuala hayo, unaweza kupambana na mtu mayuana tu, pengine safarini Mombasa, umesalimia ndani, salamu alaykum, alaykum salam, umekuya lini? Uko paka lini? Utaondoka lini? Shekhe, taratibu, tuna nini mimi na wewe? Ama ukutana na mtu ndiani, tukuuliza wewe ndio wapi? Watoka wapi? Mwambie ndio hapo, ndio kufanya nini? Shekhe, mana anta. Hizi ziko, sineni ni kwa ubaya, ni mazoea, lakini kuna sehemu nyingine ukimuuliza mtu maswala haya atakutia kibao cha kofi, kwa sababu si kitu kinacho kuhusu katika maisha yako. Sasa na wengine hayaulizwa, salamu alaykum, yua mimi nimekuwa hapa Mombasa yo tatu na nimekuwa sijui kuna kadhaa. Taratibu shekhu, usitoe habari ambazo hazina dharura kufanya nini, kuzitoa. Hujui ni adui gani wakati wowote atazitumia habari zile kukudhuru. Sasa Nabii Allah watoto hao waliiona ile kwa Nabii Allah Yaqub alipomwambia mimi naogopa asende akaliwa na nani? Na mbwa mwitu. Wakaona hiyo ndio plani sasa. Ndio wakarudi na ile kandu mpaka kiswa mkiuacho. Nataka mwende muzisome zile aya, alafu hususan wale waliosomea elimu za idara waangalie vizuri sana namna ya takhtit inavyopangwa na nini. Pili, katika mfano namalizia hutuba yangu ni hijra, kugura kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kwenda Madina. Sote twalipita ni tukio tu la kihistoria, lakini ukilisoma kwa kina jinsi Bwana Mtume alivyotagua lengo, msikilizani vizuri sana, jinsi Bwana Mtume alivyotagua lengo, kisha lengo ambalo litakidhi mahitaji ya kumfanya yeye alitague lile lengo, sio kutagua tu. Mtume alitagua Madina, ndio lengo, alhijratu ila Madina. Kwa nini alitagua kwenda Madina? Kwa sababu alikuwa hana amani Maka, hakubaliki Maka, watu wake wateswa Maka, atishiwa Maka. Angalia yale mambo yote. Ehe, Madina ina dhamana gani? Angalia strategical waita hii. Madina ina dhamana zifuatazo. Kwanza, Mtume ana nasaba na wao kwa Aus na Khazraj. Kuna kizazi kama wale wanasiasa wakia, kitu cha kwanza uzengeni, na kama hana enda kuoa, sio? Na kama anaye, hata kama ni bibi wa hoko wa sabaa, ufanywa nini? Hufufuliwa, sio? Ukasikia huyu ni muamu, sijui huyu ni mkadhaa, huyu ni msiu, huyu ni mpate, sijui huyu ni mrasini, huyu kafufuliwa. Sasa sineni ni makosa, kwa sababu katika ngome za mwanadamu za kwanza ni nani? Ni watu wake. Na ndio Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume mwanzo, waandhir ashiratakal aqrabin, nenda kwa jamaa zako. Sasa Nabii Allah Ismail ambayo ndio babu yake nani? Mtume. Hilo kabila alolioa la Jurhum mulisikialo ni katika watu wa kutoka Yaman, katika makabila ya Yaman yaliyovundika, ambao Ausi na Khazraj ni katika matumbo ya Yaman. Kunao kizazi pale. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mauqi' iqtisadi. Madina ilikuwa ni mji wa kiuchumi, makulima, biashara na mambo kadha wa kadha.
Tatu, watu wa Madina kwa kuketi karibu na Mayahudi walikuwa wako tayari zaidi kusikiza habari za mbinguni kuliko watu wa kuabudu masanamu. Sijui mnielewa vizuri sana. Na tayari wao walikuwa na habari kwamba kuna mtume atakuja kupitia kwa nani? Kwa Mayahudi. Kwa hivyo walikuwa ni wapesi zaidi kuweza kufanya nini? Kumkubali. Nne, Madina ukienda ukiangalia katika mapu ya wakati ule ilikuwa ni senta ya barabara za biashara za katika Jaziratul Arabia, ambao kuweza kupamiliki mahala pale ni tishio kwa Makureishi lao watataka kumvamia mtume, aweza kuwakatia barabara ya kiuchumi kabisa. Endelea sasa na mambo mengine kadha wa kadha yaliokuwekwa Madina, akatagua. Sawa, ashatagua, ataenda tu, akaweka plani siri, kutoke mmoja mmoja, watoke wawili wawili, hakuna kutangazwa mambo haya, hayataki kifua, hayataki kunena nyi hucha. Maana sisi huwa tuna mambo yale, nyi hucha bana na kunena. La, si masala ya kucha, masala nyinyi watano sita mkimalizwa mmekuwa la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Paka ikafikia yeye katika plani yake wanaita plani B, sio? Sio mnao nyinyi unaona kuna plan A, kuna na plan B na C. Plan A ya mtume maswahaba wakisha kutoka naye atoke, lakini iliharibika plan A. Kwa nini? Makureshi walipata habari wakatengeneza al-khitta al-mudada kwamba watatumuue. Ikabidi bwana mtume arudi katika drawing box achore plani nyingine gani ya kumlalisha Imam Ali nyumbani, awaoneshe kwamba uko na kumbe yeye ametoka kwa siri na mtu mwenye kumuongoza ndia. Na safari ikaendelea na mpaka akaweza kufaulu. Tukio lile zima lote la tuonesha sisi vipi bwana mtume atufundisha kuwa na lengo na vipi atufundisha kupanga katika ndia za kufikia malengo yetu tukitegemea mambo mawili. Na khatimisha hutuba yangu, sifahamike makosa, tukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, sio zile plani zetu, na tukizitegemea plani zetu kama sababu za kusababishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utamuona mtumi katika kugura kwake aliyapanga mambo kama mtu ambaye haamini Mwenyezi Mungu, haamini sababu, na ilipowadia kumwamini Mwenyezi Mungu alimwamini Mwenyezi Mungu kama ambaye mtu haamini sababu. Mpaka pale alipotoka ndani ya nyumba ashamaliza kila kitu. Atatoka vipi? Akatoka kwa tawakkul ala Allah, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum, sio akawaweka mtanga wa kitwa na huku akiwasomea hawakumuona alitoka vipi. Pale atuonesha sisi ma maana tawakkul, na pale atuonesha sisi ma maana al-asbab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutakabalia, na nataraji mpaka hapa katika hizi khutba 10 nimeweza kwa kadri ya haja kueleza mwongozo wa Qur'ani na Uislamu katika masala ya kufaulu, na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil qur'anil 'azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.